Hamjambo wanafunzi, karibuni tena katika kipindi kingine cha Kiswahili na Mwalimu Damaris. Katika kipindi cha leo tunaenda kujifunza kuunda maneno na kusoma maneno hayo tukitumia silabi. Kwa hivyo silabi ambazo tutakazozisoma leo ni ka, ke, ki, ko, ku. Ebu soma silabi nami tena. Ka, ke, ki, ko, ku. Kwa hivyo tutatumia silabi hizi kuunda maneno kisha tuyasome. Hebu tazama. Kalamu. Silabi ka, la na mu zinaunda neno kalamu. Keti. Silabi ke ukiunganisha na silabi ti zinaunda neno keti. Wasichana hawa wameketi. Keti. Kengele. Tusome tena. Kengele. Inaunda neno kengele. Silabi ke ukiunganisha na silabi ki zinakuwa neno keki. Keki. Kifutio. Tusome sote kwa pamoja. Kifutio. Silabi hizi zinaunda neno kifutio. Kitanda. Kitanda inaunda neno kitanda. Silabi ki ukiunganisha na silabi ta na silabi nda zinaunda neno kitanda. Kondoo. Silabi ko, silabi ndo na silabi o zinaunda neno kondoo, na unawaona kondoo katika picha yetu. Kufuli. Kufuli. Tusome sote neno kufuli. Kiti. Silabi ki na ti zinaunda neno kiti. Kamba. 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 Kitabu. Tunaunda neno kitabu. Kitabu. Kikapu. Kikapu. Neno linaloundwa pale ni neno kikapu. Kikapu. Kikombe. Silabi ki, silabi ko na silabi mbe zinaunda neno kikombe. Tusome sote kwa pamoja, kikombe. Soma sentensi zifuatazo. Hebu tujaribu kusoma sentensi hizi pamoja. Kondoo anakula kitabu. Kondoo anakula kitabu. Sentensi nyingine. Kikapu kile ni kikubwa. Tusome, kikapu kile ni kikubwa. Kengele ya shule ni ndogo. Kengele ya shule ni ndogo. Kioo cha kaka kilivunjika. Kioo cha kaka kilivunjika. Kikombe kile ni cha mtoto. Kikombe kile ni cha mtoto. Sasa basi, nataka tuandike maneno ambayo nitayasema kisha uyaandike. Imla. Kwa hivyo sikiliza na uandike maneno ninayoyasoma. Neno la kwanza, andika kaka. Kaka.
Neno la pili, kiatu. Andika kiatu, kiatu. Andika kisu, kisu, kisu. Kikombe. Andika neno kikombe, kikombe. Andika neno kikapu, kikapu, kikapu. Andika neno kijiti, kijiti. Aha. Andika kioo, kioo, kioo. Kitabu, kitabu. Andika kitabu. Na neno la mwisho kabisa, andika kengele, kengele. Kwa hivyo fanya mazoezi ya kusoma maneno na sentensi, kisha unayaandika na maneno yale pia unayatumia kuunda sentensi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.